Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Amen. Tuinamishe vichwa zetu na tufungue ibada yetu ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa nguvu, tumeweza kufika hapa Baba. Sio tu kwa uwezo wetu Baba, bali kwa uwezo wako Baba. Baba, tunapoanza ibada yetu ya leo Baba, tunaposhiriki hapa Baba, tunaomba Roho Mtakatifu akashuke hapa ndani, akaishi ndani ya miongoni mwetu Baba. Baba, vikwazo tunaondoa Baba. Baba, tunaitisha amani kutoka kwako Baba. Tunaitisha upendo kutoka kwako katika ibada ya leo Baba. Baba, tunaomba Baba Roho Mtakatifu akashuke hapa Baba. Wacha kuwe na amani katika ibada ya leo Baba. Baba, nguvu za shetani ambazo zinaweza kutawanyisha ibada ya leo Baba, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba Baba ukaishi pamoja nasi Baba, ukabaki pamoja nasi Baba, tunapoanza hii ibada na hadi hata wakati tutakapotamatisha ibada ya leo Baba. Tunaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu.
Na imani na wewe Baba, bado, sema bado, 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 nina imani na wewe.
Kata kiu. Bado, bado nina imani na wewe Bwana, bado imba bado, sema bado, Haya, hiyo makofi kwa chini jamani. Twende. Wamama vigelegele kwa Yesu jamani.
Tengeneza, tengeneza, tengeneza Yesu.
Haleluya. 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 Haleluya.
Mazuri. Haya, pigia msimamizi wa ibada ya siku ya leo anapokuja, makofi mazuri mpaka afike mahali hapa. Makofi, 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 makofi mazuri. Karibu sana dada.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mmefurahia katika kukua katika nyumba ya Bwana, si ndio? Nani amefurahi? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ninarudisha shukurani kwa Praise and Worship, mmefanya kazi nzuri. Hebu tuwapigie makofi Praise and Worship. Bwana Yesu asifiwe. Tutamkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Anapoingia. Karibu sana mwalimu.
Wacha tuamini na tuombe kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo. Nasema ni asante kwa sababu umekuwa mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako juu ya watumishi wako. Jehova, pokea sifa hata kwa sababu ya nafsi ambazo ziko mbele yako. Baba, kama wana wako tumekuja kusikia kutoka kwako. Maana neno lako linasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Jehova, pokea sifa hata kwa sababu ya wapendwa wanaoenda kusikia Bwana. Mungu wangu, ukawape hekima, ukawape Bwana na usemi utokao kwako Bwana. Naposimama mbele yako wao Bwana, Baba, nisikanene mausia yangu, bali nikanene neno litokalo kwako. Pokea sifa hata kwa ajili ya kanisa lako. Sante kwa sababu ya kila mmoja. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji na wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida. Haleluya. Ambia mwenzako sio kawaida. Haleluya. Ni kwa neema. It's just because of the grace of God that we are alive. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu amekusudia tuwe kwa ibada ya siku ya leo. Hello? You are not here by mistake. Hallelujah. God planned it. Bwana Yesu asifiwe.
Proverbs 6:16. 6:16.
6.
16.
Proverbs 6 ni mzuri. Haleluya. 6 16 to 19. Mwenye amepata kwa Kiswahili tafadhali.
Methali 6:16 hadi 19. Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Haleluya.
Naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazayo mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Macho ya kiburi. Haleluya. Haleluya. Nafikia mwenye ana masikio amesikia. Haleluya. That's our motto in this church. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tunasoma hilo neno before na baada ya ibada. Hiyo ndio alituachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza swali. Si ni mafundisho?
Yes.
Who is your enemy? Nani adui yako?
The sin is my enemy.
Huyu anasema dhambi ndio adui wake. Nani mwingine? Sema ndugu yangu.
Adui wangu ni mtu anayeniwazia mambo mabaya kunihusu.
Haleluya. Adui yake ni yule anamwazia mabaya kumuhusu. Haleluya. Mwingine?
Asifiwe. Adui yangu ni mawazo yangu mimi mwenyewe.
Adui yake ni mawazo yake yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigie huyo dada makofi. Mpigie makofi. Haleluya. Adui yako ni
Bwana asifiwe. Adui haimaanishi eti ni mawazo, inaweza kuwa mawazo yako wewe mwenyewe pia. Adui yako anaweza kuwa ni mtu ambaye anaketi kando na wewe.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi ninajua kulingana na neno la Mungu, adui wangu ni shetani. Mwanadamu sio adui yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alituumba, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alituumba sisi kwa mfano wake.
Wake.
Haleluya.
Amen.
The Bible says wakati wa Cain na Abel walipotoa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nisiende kwa Cain, Adamu na Eve wakiwa shamba la Eden. Haleluya. Utaongea tu. Haleluya. Cain, Adam waliishi shamba la Eden. Bwana asifiwe. Lakini wakati Eve aliruhusu mawazo ya shetani yakamuingia, yeye ndiye aliruhusu. Wakati alikuwa anaongea na shetani, Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamkubalia, akakoroga mawazo yake. Ndio mawazo ya shetani akamuingia Eve, akawakatenda dhambi. Haleluya. Shetani hakumfunga kwa jela akamwambia ni lazima utende dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So shetani ndio adui. Anapoingia kwa mawazo yako, anabadilisha mawazo yako yanatoka kwa kuna ametuambia hapa kuna roho tatu zinaishi. Haleluya. Roho ya mwanadamu, roho ya Mungu na roho ya shetani. Lakini akasema kitu. Mimi huwa na makini sana. Roho ya shetani na Mungu zinapigania roho ya nani? Roho ya so decision maker ni nani? Ni mwanadamu. Haleluya. Ndio Danieli akasema, chagueni leo mtakaye mtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
So what the devil inafanya, shetani anapoingia kwa mawazo yako, anageuza mawazo yako, unamuasi Mungu, unaasi kutenda mema, unaanza kuona mwenzako kama ni adui, lakini sio adui. Bwana Yesu asifiwe.
Ya, nilitaka kujua shetani ni nani sasa?
Shetani ni roho. Bwana asifiwe. Na roho wa kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi muona shetani hivi. Haleluya. Lakini mwanadamu anapokubaliana na mawazo ya shetani, shetani anakuambia tusi huyu, si ndio? Tu matusi na unasema wacha nitoe nguo leo utanijua mimi ndio dakika. Wewe mwenyewe umekubaliana na nani? Lakini shetani hakuforce kutusi mtu. Hakuwekei bunduki aseme tusi ama nikupige risasi. No. Wewe mwenyewe ndiye unachagua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu alitupatia freedom ya kuchagua. Halo, si tumevaa nguo tofauti tofauti. Haya, kwa nini hatujavaa nguo same? Ndugu Dennis, ulienda sokoni ukaona hii shati inakufaa. Out of your
Mind.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikaenda nikaona hii sweta inanifaa. Haleluya. Na sisi wote tukaona makanisa yote yenye tunapitia hayatufai, lakini hapa ndio inatufaa. We had a choice. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si makanisa Nairobi ni mingi. Kwa nini uko hapa?
My choice.
Ulichagua. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema mimi nitakuwa hata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, ninasema nini? Ya kwamba wanadamu sisi sio maadui. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. I'm not an enemy of any human being, but my enemy is the devil. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anakuja ananishawishi na mawazo yake. Ninaona dada Sara hafai. Nikimuona ninatema mate. Na wewe uliumba sehemu gani ya dada Sara? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna patu uliumba. Lakini kwa nini unatema mate ukimuona? Kwa sababu umeruhusu mawazo ya shetani yaingie ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu umesoma hapo? Wapendwa, we are not enemies. But when you allow the devil to dwell in you, you will see everybody hafai. Haleluya. Utaanza kupiga mwenzako vita akivaa vizuri. Utaanza kupiga mwenzako vita akikuwa na gari. Utaanza kupiga mwenzako vita. Yani you are a very selfish. Shetani ni mtu binafsi. Haleluya. Anapenda ubinafsi. Hataki kuona watu wengine wakiinuka. Bwana asifiwe. Hataki kuona wengine wakipanua mipaka yao. Hataki kuona watoto wameenda university. That is the devil. But the goodness of the Bible says, resist the devil and he will flee. Hallelujah.
Amen.
We ought not to resist our brothers. We resist the devil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikuja na mawazo mabaya unasema hapana, mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I shall live to glorify my God. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nitasimama na kanisa liwe liwalo, kwa sababu hiyo kanisa ndiyo mimi ninashiriki. Haleluya. Mimi nitasimama na ndugu fulani hata kama sina kitu, lakini kwa maombi nitamuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what God intended us to do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wapendwa, kitu moja tuseme hivi, tukubaliane, mwanadamu hasa, wacha niwaambie, hasa sisi mwili wa Kristo, we ought not to be our enemies. Haleluya. Hatufai kuwa maadui. Haleluya. Hatufai kuona wengine hawafai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo nataka kuongea juu ya roho mmoja sehemu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho mmoja sehemu tofauti. Haleluya.
Amen.
Nitatumia nani? Ndugu yako Pastor Lazarus kuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona Pastor Lazarus vile yuko?
Yes.
Ako na kichwa, acha nimtumie tu. Kuna masikio, ako na mkono, ako na miguu. Hakuna siku mguu itasema mkono sikuhitaji. Halo? Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku mdomo itasema mapua mimi sikutaki. Kwa nini? Hivi viungo vyote vya mwili vinafanya kazi kwa umoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakula chakula, mimi nafunzaga biology, ndio? Kinaendaga kwa mdomo, kinaenda kwa tumbo, si ndio? Haleluya. Kila sehemu ya mwili kwa mwili wako ina manufaa. Hakuna siku jicho itaambia sikio mimi sikuhitaji. Sehemu zake zote za mwili zinafanya kazi. Lakini anapokuwa hana mkono mmoja ataitwa disabled. Hello? Si ni ukweli? Atapokuwa hana mguu mmoja hakuna, ataitwa kiwete. Atakapokuwa asikii ataitwa kiziwi. Bwana asifiwe. Mwili wa Kristo, Bwana asifiwe. Kama Yesu aliponya viwete, aliponya viwete, aliponya viziwi, mwili wa Kristo unafaa kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mpendwa ataambia mwenzake wewe haufai kanisani. Kwa sababu gani? Kristo ndiye ametuunganisha hapa. Mimi sijakuja hapa ati nilialikwa na ndugu Dennis. Hello?
Hello.
I came to seek the kingdom of God.
Amen.
Sikukuja hapa kufight mtu. Sikukuja hapa kuleta vikwazo kwa mtu. Nilikuja hapa nijitayarishe kurithi ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umekuja hapa kufanya nini? Wewe unajiuliza hiyo swali. Why are you here? Hello?
Hello.
Hii ni chungu. Uko hapa kufanya nini? Simunijibu. Hello?
Hello.
Tumecheza, tumemchezea Mungu. Haleluya. Tunaabudu nani? Hatukuja hapa wapendwa kuabudu pastor. Haleluya.
Amen.
Yeye ako hapo kutuelekeza, kutuambia this is how we go.
Yes.
If you want to inherit the kingdom of God, this is the way. Vile Musa aliongoza wana wa Israeli. Haleluya. There is always one leader at a time. Hakuna siku fahali wawili wataishi kwa zizi moja, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwili mmoja, sehemu tofauti. Haleluya. Lakini huo mwili utakamilika tu kama hizo sehemu zote zinafanya kazi kwa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa kuna viongozi wa mama. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii mtameza tu. Haleluya.
Amen.
Ni pili lakini ndio tuimarike.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata, Bwana asifiwe. Haleluya. Mama mmoja amejitenga na huyo mama. Haleluya. Anasema mimi I can do without our mothers. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe. Wakati wote anaposimama, haleluya, ni sumu tu anaweka kwa watu. Sumu. Haleluya. Sumu. Haleluya. Unaona huyo mama anapita na kanga. Haleluya.
Amen.
Anafaa kuwa mama kanisa kweli? Halo.
Hello.
Huyo mpendwa alichaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. You cannot hold any position in a church when the Spirit of God has not decided that you will be.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Viongozi wote na washirika wote wa hii kanisa, Mungu akiwa mbinguni anajua wewe ni mshirika wa Pastor Bella.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa nini unasimama tena unaongea mabaya kuhusu kanisa? Halo?
Hello.
Umepewa chakula ukule, unaweka sumu na ndio unakula. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema nini? Adui wetu sisi ni shetani wapendwa. Hiyo ndio nimeanza nikisema our enemy is the devil. Mimi adui yangu sio Pastor Waswa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Adui yangu sio mzee. Haleluya.
Amen.
My enemy is the devil. Maana Biblia inasemaje? Shetani huja kuchinja, kuharibu na kuua. Haleluya. Shetani, wakati shetani anaingia katika nyumba ama katika ndoa, hiyo ndoa inasimama. Lakini kuna kitu moja nataka niwaambie, shetani hutumia mwanadamu na Mungu pia hudumia mwanadamu. Sasa wewe unakubali kutumika na nani? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekubali kuwa agent wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa agent wa shetani, you will never be blessed. Utakuwa unalia hii kilio, ikiisha ingine inaku, ikiisha ingine inaku, ikiisha ingine inaku, alafu unaanza kulaumu watu wengine, na wewe ndiye ulikaribisha shetani ndani ya mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When the devil says you cannot make it, tell him I will make it in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. When the devil says you are cursed, tell him I'm blessed of God. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote Mungu anabariki, hakuna wa kukilaani. The Bible says ya kwamba ukiwa kwa Yesu wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, umefanyika mwana, na ukiwa mwana una haki ya kurithi na kutembea na Kristo. Huwa ninauliza mimi ukiwa na mtoto, ndugu Dennis, mimi ni rafiki yako wa kufa na kupona, lakini uko na mtoto, wakati unapeana mali yako unapeana nani?
Nakupona. Yes.
Mimi rafiki wako unasema huyu hatuachani mpaka kifo kite, utapatia nani?
Mtoto wangu.
Na sisi ni marafiki.
Marafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiwa mwana wa Mungu, kuna wana wa Mungu na watu wa Mungu. Mungu atabariki nani kwanza?
Wana wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa nini tunakuwa confused na mambo madogo madogo na maneno matupu matupu ya shetani ambayo hayana baraka? Oh, fulani alisema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fulani alisema na wewe ukamsikia.
Alisema. Ukamsikiza.
Kwa nini hukumwambia nyamaza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini hukusema sitaki hiyo story yako?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nilisikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakaa hapo ukasikia yote kai, alafu ukakuja kwa ticha. Unajua fulani alisema. Alisema wewe ukiwa wapi?
Alisema.
Na yeye alisema nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
You are corrupting your mind. Haleluya.
Amen.
Unachanganya mawazo ya, hautakuwa na msimamo. Utakuwa unaenda kanisani periodically. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo wacha najisikia kwenda. Leo najisikia kwenda. Wacha niende. Lakini kitu fulani kifanyika, haleluya, siendi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuja hiyo kanisa unatoka tena na ripoti mbaya. Fulani alisema. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sisi wenyewe wapendwa tunajiletea laana. Na Muhando akaimba akasema umejiroga mwenyewe kwa kusikiza sauti ya shetani.
Yeah.
Kwa kuweka mawazo mabaya unaona mwingine hafai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hukumu ni Mungu kutoa. Haleluya. Let God judge his people. Haleluya. Kuja kanisani wapendwa. Kanisa, wacha niwaambie wapendwa, sio watu watakatifu. Sisi wote tunatafuta ufalme. Lakini ukija kanisani, Bwana asifiwe, tuwe mwili moja katika umoja na ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tusome Wakorintho wa kwanza 12. 1 Corinthians 12 12 12 12 mpaka 27. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 12.
Wacha tusome. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote roho mmoja huwa tunabatizwa kwa jina la Baba, Mwana. Sijawahi ona kwa jina la Shetani. Hello?
Hello.
Nani alibatizwa kwa jina la Shetani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Niwaulize swali. Acha hii acha tuongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwa ndoa. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Upate mtu mwingine, ndugu Lazarus anapiga busu mke wako. How will you feel?
Kufa kupona.
Eh?
Kufa kupona.
Wewe. Wewe. Sijasema utafanya, nimesema how will you feel? Sijasema how will you feel? Utafeel aje? Simunijibu, kwani mnajifanya hamjui? It is painful. Hivyo ndio shetani, Mungu anasikianga tukimbusu shetani. Haleluya. Tunapombusu shetani na uongo na uchawi na fitina, God becomes angry. Hallelujah. Because we are married to Jesus.
Yes.
Yeye ni mume wetu, Mungu ndiye mume wetu.
Yes.
Wakati tunaenda kubusu shetani ambaye anaharibu kuchinja, God will not be happy with you. Bwana Yesu asifiwe. Na mmenijibu mkasema ni mbaya. Hallelujah. That's how God feels. Wakati Mungu akiwa mbinguni anaona huyu sasa kila wakati ni busu kwa shetani tu, fitina, uongo, usherati, kila siku ana hiyo ndio kisa za shetani. Mungu akiwa mbinguni atafurahi. Haleluya. Ndio unaona Wakristo wengi ambao wamesimama hivi, they never prosper. Haleluya. Anafanya mark timing. Wengine wana prosper, wanaendelea, yeye akoma anaoa leo, kesho anafukuza.
Time.
Anasema hiyo kanisa na sio kanisa ni wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuache mark timing. Tumtumikie Mungu. Haleluya. Tujue sisi ni mwili mmoja. We are one body, different parts with different functions. Haleluya. Mwili mmoja, roho mmoja, lakini kila mtu ana majukumu. Ambia, uliza mwenzako, wewe jukumu lako kanisani ni nini? Akujibu. Acha tu, we are serious. Uliza wewe umeuliza nani? Wewe jukumu lako kanisani ni nini? Eh? Jukumu lako kanisani ni nini? Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
One body, different parts, different functions. Lakini hii sehemu ya mwili ya mkono haiwezi sema tumbo sikuhitaji. Hallelujah.
Amen.
Tunahitaji kila mmoja.
Yes.
We need you. Hallelujah. The church needs you. Our pastor needs you. Hallelujah. Hata mimi nakuhitaji uni encourage, sio kuniambia utafaulu. Hello. Bwana asifiwe. Sio kuniambia hiyo kanisa hata siendi, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakuja hapa nitiwe nguvu, nikumbatiwe. Haleluya.
Kanisa ni ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunapokuja kanisani tujue tunakuja kumtumikia Mungu. Haleluya. Na pati yako ikilala, wewe ndio utawajibika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kanisa mchungaji ndiye, tuko chini ya mchungaji, si ndio? Haleluya. Kondoo moja ikipotea hapa, haleluya, our pastor will be answerable to God.
Amen. God.
Nilikupatia wapendwa, na kwa nini hukuwatunza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama kanisa wa mama wanapokuja kanisani na unawaacha wanatapatapata, si ndio? Utaulizwa swali, Wamama nilikupa, uliwatunza vipi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzee kanisa, wazee wakikuja kanisa, haleluya, wapotee tu, haleluya. Utaulizwa swali. Hayo ni majukumu ambayo Mungu ametupatia wapendwa. Praise and worship. Ndugu Lazarus, ikididimia tuanze kuimba hakuna. Ndugu Lazarus ataulizwa swali. I gave you that opportunity. Uliitumia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the living God. Ninajua hii ni uchungu lakini meza tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya sana wapendwa, ukiwa kupewa majukumu alafu utoke bila hata kusema umetoka. Haleluya. Unajua kuna kitu moja Wakristo hufanya, wakifikiria wanakitoka hapo, wanafikiria wanaacha shetani hapo. Oh, ndio atakufuata mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Where you go, it will be more worse than where you came from. Kwa sababu gani? Umetoka mahali hapo bila kuwekewa mkono na mchungaji. Hujatoka kwa amani. Wacha niwapatie siri wapendwa. Ukitoka mahali, haleluya. Kama vile mimi nilitoka, I never talk ill of the pastor. Nawasaidia. Bwana asifiwe. Wewe ukitoka toka tu kwa amani. Lakini ukienda na jina la mchungaji, the anointed one, the Bible says don't touch my anointed. Ama haijaandikwa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa? Haleluya. Enda tu kwa amani. Bwana asifiwe. Na sababu zako zisiwe sababu za mtu mwingine, ni wewe. Nimewaambia your mindset. Haleluya. Kwani mimi niko kwa hii kichwa yako? Mimi niko kwa hii uko na yako. Na uko na akili yako. That is the secret God. Wewe mwenyewe ndio unafanya maamuzi. Haleluya. Kuna kitu moja ambacho sisi tunafanya Wakristo, we blame others for our faults. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tunalaumu wengine kwa makosa yetu. Kama vile Adam alisema ni huyu mwanamke ulinipa. Alisema ni huyu mwanamke, si alisema hivyo? Haleluya. Lakini after all umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Let us be responsible. Tuendelee kusoma aya 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Bwana asifiwe. Hapa mguu inasema mimi si mkono, lakini mguu inabaki kuwa sehemu ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikisema mimi sio mkono, si ndio? Lakini bado iko sehemu ya, so inamaanisha huu mguu hauwezi kana mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasi tukiwa kanisa, mimi siwezi kana niseme haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mpendwa ambaye ameokoka mwili mmoja, si ndio? Siwezi kana niseme siwezi fanya kazi na mama kanisa. Kanisa itakuwa haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sema siwezi kaa na wazee. Hawa wazee hawana maono. Hapo Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi sehemu ya hii kanisa lazima niwe hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inaendelea. Je, na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho. Halo? Mimi wanatumia mwili wako. Sikio liseme mimi si jicho. Mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo? Haleluya. Yaani kuna vijisababu ambavyo Wakristo wanatoa, Bwana asifiwe, ambavyo havina mwelekeo. Haleluya. Ni Mkristo ndio, lakini ana tusababu twingi. Bwana Yesu asifiwe. Na huko tusababu tunamfanya Mungu anatoka katika mwili wa Kristo. Nilienda hapo hata hawakunikaribisha. Hiyo ndio kitu.
They didn't recognize me. Hallelujah. Hiyo tu inafanya mtu anaanza anakwazika. Hallelujah. Bwana asifiwe. Who said because you are not recognized you are not born again? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuambia ati kwa sababu uko recognized wewe sio Mkristo? Vitu ndogo ndogo. Haleluya. Mbweha ndogo ndogo, mambo madogo ambayo unaweza kuyapitia hapa yapite huku na umwabudu Mungu. Wacha tunaendelea kumaliza. Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Sasa tuseme hii mwili yako yote ilitengenezwa ni jicho tu, utasikia aje? Halo? Hii mwili yako yote iwe mguu. Hii mguu ndio mwili, hakuna mkono. Utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia, sio mimi, ni Biblia. Ati ku wapi kusikia kama wote ni sikio? Ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilisema hivi nikianza, mwili mmoja, viungo lakini kila kiungo kinahitaji kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninahitaji ndugu Lazarus anitie nguvu. Haleluya. Ninahitaji mchungaji aniombee, anielekeze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninahitaji mama kanisa, Bwana asifiwe, atupe mwongozo. Tunahitaji vijana ambao wataendeleza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So kila kiungo, kila mtu wapendwa kanisani ni wa manufaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua ya kwamba wewe ni wa manufaa, kuja kanisani ukiringa. Haleluya. Ukisema naenda kanisa, hiyo ni kanisa yangu. Be proud of your church. Be proud of your pastor. Be proud of your brothers and sisters because you belong there. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafurahia ukiwa kanisani wapendwa. Tusije kanisani na tunatoka tumejikunja. Umekuja kanisani umefurahi, ukitoka umejikunja kwa sababu umesikia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Healing must be happen in this church. Restoration must happen in this church. Freedom must be found in this church. Hallelujah. Because we belong to this church and we are proud of this church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Let us be proud of our church and our members. Hallelujah. And let us value each and every. Nimeona hapa mtoto amecheza hapa mpaka nikafurahi. Huyu msichana, pigie huyu msichana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mnaona? Hallelujah. She is proud of the church. That's the spirit of God. Na wakati mwingine roho akinapotumia watoto mnasema ni mapepo. Hiyo ndio shida iko hapa tena. The spirit can use anybody. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaweza tumia mtu yoyote kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, ninamaliza nikisema nini? Tukiwa kanisani, haleluya, Bwana asifiwe, we'll work in unity. In unity. Wakati mmoja wetu anapitia hii kidole ikiuma, mwili inakuanga sawa, kidole tu. Haleluya. Lakini wakati sisi Mkristo mmoja anaumwa, si ndio? Tunafurahia. Halo? Bwana asifiwe. Huyu aenda akiendanga. Are you born again?
No.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema ni neno, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So let us be a family. Bwana Yesu asifiwe. United during happy times, united during hard times. Bwana Yesu asifiwe. Unity of purpose. Hallelujah. Kama the Church of Christ. Hallelujah.
As Christ was united with his disciples, let us be united. Let us not avoid coming to church periodically. Hallelujah. Nikijisikia kwenda kanisa nitae, wapendwa, let us purpose to come to church every Sunday.
Mwalimu,
Hallelujah.
yeah, as you tell them like that, tell them not to influence others. Wewe ukikaa chini, usifanye mwenzako akae chini kwa sababu yako.
Hallelujah. Bwana asifiwe. That's why nimesema hivi, wapendwa. Hallelujah. Wakati mpendwa anainuka hapa, we are international, sio? Nitataka kuwauliza swali. Mnafikiria hii Church of Christ tabaki moja tu? Hiyo ndio maono mko nayo. Hello? Ndugu, sasa nikwambie. Nimeongea kitu. Hallelujah. This Church of Christ, we want branches. Who will be pastors? Kama tunakuja tunavunja kanisa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Where shall we get pastors? Hamtaki kupanda ndege. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema tu Bwana asifiwe. Hakuna mtu ameniambia. Aliniambia nilitafuta hii ujumbe nimepata asubuhi. Bwana asifiwe. Nilienda nikasoma Biblia, nitaombea watu nini? Wakati Evangelist Dennis aliniambia kesho wewe ndio utakupatia neno. In the morning nikienda kuomba ndio nikapata hii ujumbe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wapendwa, sisi ni mwili. Wakati mmoja wetu unapotesa mmoja wetu, mwili wa Kristo unateseka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unadhulumu mwenzako kwa fitina na chuki, the body of Christ suffers. Haleluya. Bwana asifiwe. Let us be our brother's keeper. Haleluya. Na ukiona mwenzako hapa kuna mahali anafanya kazi mzuri, encourage that person. Haleluya. Mtie nguvu na umshike mkono na umuombe na useme you can do better than this. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ipanuke wapendwa. Tupate branches, tupande ndege. Haleluya. We are international, si ndio? So mnataka international iishie hapa? No way. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Let us be careful. Let us be encouragers of others. Let us hold hands. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tushikane mikono tufanye kazi ya Bwana. Tushikane mikono wakati wa raha na wakati wa shida. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the living God. Everybody in this church is valuable. Is precious. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So don't despise your brother or your sister. Hata akikuja hapa afanye madoido. Hallelujah. Let him, we learn from mistakes. Hello. Bwana asifiwe. I'm a teacher. Wale watu waligundua gari, walitengeneza mara moja. They fail. Hata ndege 100 times. They fail 100 times. Ndio wakakuja wakatengeneza ndege yenye inapaa. Hallelujah. So don't fear to fail. But don't fail na ukae hapo. Fail and wake up and walk. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And the church will expand. Hallelujah. And we shall have pastors and bishops from this church. Branches, nataka mimi na maono ya kuwa mchungaji mahali under this church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini let us talk the truth. Wakati unaambiwa ukweli mpendwa, kubali, unyenyekee na tusonge mbele. Tusirushiane mikono kwa sababu ninakuhitaji, unanihitaji. Mungu wa amani akubariki.
Muulizie ni nini kimefanya leo ukakosa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda mwingine alikuwa mgonjwa na akalemea. Bwana Yesu asifiwe. Labda mwingine anapitia hali ambayo hawezi hata sema. Bwana Yesu asifiwe. Tuombeane kwa sababu tuko mwili mmoja. Sisi ni memba wa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili mmoja ni nani? Ni Yesu. Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwalimu, tunashukuru sana kwa hilo neno, na Mungu azidi kukubariki na azidi kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika ushuhuda.
Yangu Emmanuel, Bwana asifiwe.
Siku ya Saturday, Sunday nikitoka hapa nikampeleka hospitali, akatibiwa, akapewa madawa, akawa anaendelea vizuri. Sasa wakati nilitoka Mombasa siku ya Wednesday, nikaingia kwa nyumba, hata ilistahili tupite, nikaingia kwa nyumba nikalala, asubuhi nikatoka. Nilifika kama ameshalala masaa 6 za usiku. Na wakati nilikuwa nimeketi kwa kiti, madamu aliamka akanipea chakula, nikakula na nikaendelea kukaa kwa kiti. Nikitaka kulala, roho ikasema usilale. Wakati nilikuwa nimeketi kwenye kiti around saa 6:30, mtoto akaamka akawa ana ajielewi. Bwana asifiwe. Akawa mtoto ajielewi kabisa, analia, baba mimi ninakufa. Akaanza kusweat. Mimi nikaambia Mungu, wewe ndio unayojua maisha ya mtoto huyu. Mtoto huyu nilimtafuta kwa muda wa miaka 5, lakini wewe Mungu ulinibariki mtoto huyu na nikamweka Emmanuel. Nikachukua mtoto akawa, hata mama yake wakati alisikia mtoto akashtuka kwa usingizi, akaiuliza ni nini inaendelea. Mtoto akawa anaenda. Bwana asifiwe. Nikachukua mtoto nikamweka kwa miguu zangu, nikaambia Mungu, wewe mwenyewe tetea mtoto huyu, na kuomba usiniaibishe. Na wakati niliomba, after 5 minutes mtoto akaniambia, dadi, nipeleke kwa choo. Nikampeleka, nikarudi na yeye nikiomba. Kufika kwa nyumba, kuketi kwa kiti, akaanza kutapika. Alikuwa anatapika vitu ambazo hazieleweki. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu unapomtegemea Mungu hakuna jambo tena. After hiyo siku kumaliza, kuna last nilikuwa nimempeleka kazi Nanyuki. After kesho yake akashikwa. Hata saizi bado ako alipelekwa kotini on Thursday, atarudi kotini on Monday. Bwana asifiwe. Na ambaye ameshikiwa ni suspect tu. Kuna mali alienda kazi. Sasa kwa sababu alikuwa huko nje, alikuwa wa kwanza kwa CCTV inamuonyesha yeye. Lakini wale watu waliingia wakaiba vitu, inaonekana hayuko ndani. Kwa sababu ni first suspect ndiye alikuwa hapo. Lakini ninajua kwa nini ninasema hivyo. Mungu ambaye ananitetea, huyo ndugu najua on Monday ama Tuesday atakuwa ametoka. Ni kwa sababu ninaamini Mungu. Kwa sababu chochote utakachokifanya utumaini Mungu. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa mwaminifu kwangu. Bwana asifiwe. Sunday nilikuwa nimetoa ushuhuda nikasema ya kwamba leo nilistahili kukua kazini, lakini nikapeana gari. Hata leo nilistahili niende kazini. Ikafika usiku nikapigiwa simu nikaambiwa wale watu walikuwa wanaenda kubeba wale wazungu wamedecide leo waende park, nikuwe na wao kutoka kesho. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu una sababu kwa sababu ya kuingia kwa nyumba ya Mungu. Simbarikiwe na Bwana na mtegemee Mungu. Bwana asifiwe. Tunapomtegemea Mungu hakuna kitu kitatushinda. Simbarikiwe na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Pia nami nasimama mbele yenu nikishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa upande wangu. Wiki hii sikusafiri nikaenda Eldoret, nimekuwa tu within na tumekuwa na kazi mingi ambayo tumekuwa tukifanya. Mungu amekuwa upande wetu. Kama ni hapa kanisani tumekuwa na Mungu amefanya kazi kubwa. Ninapotafakari kuhusu maisha yangu, penye natoka na penye naelekea, naona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why the whole of this week kuna wimbo nimekuwa nikiimba, although sielewi vizuri, lakini nimekuwa nikiimba hiyo wimbo sana. Napoamka nasikia naimba huo wimbo. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu amenitendea yenye mwanadamu wa kawaida hawezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi tu ndani ya roho yangu ninajua. Leo hii nimekuwa kwa hii madhabahu asubuhi na mchungaji Samia alikuja akatupata. Na nikawa ninaomba. Na kuna watu nilitaja majina yao nikiwa kwa hiyo madhabahu. Na nimeona hao watu wameingia hapa ndani. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bila mimi kusema, pastor ulisikia nikitaja jina gani? Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Na nikataja bibi ya Pastor Koni. Ni kuna watu nimetaja. Nimekuwa nikiimba huyu wimbo namna hii.
See what the Lord has done. See what the Lord has done. What I waited for has come to pass. See what the Lord has done. Sing once more. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Kuna vitu kwa maisha unaweza kuwa umengoja kwa muda mrefu, na vinapokuja huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Unless ukumbuke, ujiulize, nimekuwa nikingoja nini katika haya maisha? Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba mimi mambo yangu imekuwa tofauti, na mambo yangu Mungu tu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna yale ambayo sikutarajia, lakini Mungu anafanya, anafanya tu mpaka najiuliza mimi ni nani? Praise the living God. So mambo ambayo umengoja kwa muda mrefu, nimengoja huyu dada kwa muda mrefu, nikimpigia simu mpaka tunakosana kwa simu na yeye. What I've waited for so long, it has come to pass. And she's back in the church. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. I've been praying for our sister Elizabeth here. Mungu saidia, mama alikuwa ameshika kanisa, msaidia arudi. This is what the Lord has done. There is a time Brother Onyoni called me, akaniambia ndugu, siyuko mbali, niko mbali, lakini nitahakikisha nimekuja kanisani. Nikamwambia tutakuombea na utakuja. This is what the Lord has done. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoketi, hata kama kuna watu ambao wamekaa kule nyumbani, tuamini ya kwamba wakati wa Mungu utakapofika watakuja mahali hapa na tukue kwa mwili mmoja, jinsi mwalimu amesema, na tuendeshe injili ya Mungu. Mbarikiwe na hayo. Kwa majina naitwa Evangelist Dennis Simiyu, nimeokoka na mbarikiwe.
Haya, tunaingia kwa upande huu kwa wenyeji, karibu ushuhuda. Pigia makofi anapoingia.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenilinda wiki hii. Hata wiki iliyopita alinilinda, tulikuwa tumesafiri. Haikuwa safari nzuri sana, lakini namshukuru Mungu tulifika salama. Tuliondoka hapa ilikuwa saa 5 ya asubuhi, tulikuwa tunasafiri kwenda Matanga. Tulipofika nadhani kwa Wakisii huko, kwa ni usiku, na sijui ilikuwa aje, kuna kona, kuna lori ilikuwa inatoka huko juu, na sisi tulikuwa tunapiga kona hivi, ikatoka na mwanga mkali sana. Sasa yule dereva hakuweza kuhimili, sasa akaenda hivi, tukaenda kwenye mtaro. Na namshukuru Mungu hakuna mtu aliyeumia, ila gari ndio iliharibika kidogo. Na siku nyingine huko nilikuwa nimeenda matanga, kuna kazi kidogo Mungu alinipa ya kufanya na ilibidi niifanye. Nashukuru Mungu nilifanya. Kulitokea changamoto kidogo. Kuna mama yuko hapo lakini sio mtu mzuri, ni shosho. Kwa kuwa alinijua akasema, wewe ndio umekuja kuharibu kazi yangu. Nikasema sio mimi, ni Mungu. Aliponiona tu kusalimiana hivi, akaniambia hivi. Sasa mimi kazi iliyonipeleka ilikuwa ni kuomba. Nilifika kule, ilikuwa ni Friday. Nilifika kule nikaanza kuomba. Sasa nilikuwa naomba, na wenu wa vita anakuja pale, ananijaribu, nikamwambia sasa unanijaribu ya nini? Wewe jionyeshe tu. Akasema nitakuonyesha mimi ni nani. Nikasema mimi hauna cha kunifanya, mimi nalindwa na Mungu. Sasa ikawa imepita, ikafika Saturday, maana tulikuwa tunasafiri Sunday kurudi huku. Kafika tena nikaomba saa 6 kwa sababu kazi iliyonipeleka pale sio matanga, ilikuwa ni kuombea ile familia. Kafika saa 6 kaanza kuomba tena, akarudi tena na watu wengine.
Nikamwambia wewe huna cha kunifanya. Akasema nitakuonyesha mimi ni nani. Kaenda. Nikamwambia tu Mungu naomba unilinde. Tukawa tumerudi huku Sunday, ilikuwa safari ilikuwa tu nzuri. Kafika Jumatatu. Monday ilikuwa tuna kazi nyingi. Nikiwa namwogesha mtoto ilikuwa ni saa 2:30. Kaanza kuumwa tu kichwa ghafla. Tumbo ikawa nahisi kama kuna mtu ananikata na kisu. Kifua nahisi kama kuna mtu ananikalia. Nikasema Mungu, nakushukuru kwa kila jambo. Nikawa nadhani sasa mimi sasa ndo nakufa kabisa. Sema hata nikifa ni sawa. Sasa nikifa ni sawa. Nikamwambia bosi wangu, sikumwambia kwamba kwa sababu hakujua ni shida ni nini. Sababu mimi nilikuwa najua ni yule shosho anataka kunijaribu. Nikamwambia Mungu, naomba tu Mungu msamaha, yamkini kuna mengi nimefanya, naomba tu unisamehe. Hata nikifa ni sawa. Nikamwambia bosi wangu mimi naumwa tu kichwa, akaninunulia Panadol nikameza, akasema huenda ni uchovu kwa sababu ya kazi tumesafiri. Nikasema ni sawa. Kwa nilipolala kaomba Mungu kwamba nilinde, nikiamka salama itakuwa ni utukufu warudishwa kwako. Kufika saa 6 nikawa nimelala, najua lazima atakuja tu kwenye ndoto. Anamuota anataka ajiue. Nikasema sasa wewe utaniua kweli? Huna hata mamlaka ya kuniua. Ashukuriwe Mungu. Unajua unapoombea watumishi wa Mungu, hata unapopata changamoto, ili hata watumishi wa Mungu wakija kunisaidia. Na nilipoamka ilikuwa saa 7, nilikuwa mzima kabisa. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Na pia naitwa Rose.
Amen. Shuhuda karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nina furaha na nashukuru Mungu kwa kunifikisha mahali niko hapa ambapo haikuwa rahisi. Kutoka kwangu hapa nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda church sana. Siwezi kosa kuja church. Ni hali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata venye nilienda nilikaa tu kwa nyumba. Hata nimetoka kwa nyumba, sikuenda church mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Nikijua kuwa Mungu wangu ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikae miaka 10, ni hali tu. Siwezi kosa kuja hapa sababu baraka zenye nimebeba saa hizi ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru sana kwa ajili ya maombi yenu wale nilikuwa wananiombea. Nashukuru baba kanisa. Hata nilishangaa siku moja nikasikia sauti yake kwa simu. Akanisalimia akaniambia, Jennifer unaendelea aje? Nikamwambia ndio. Naendelea vizuri kidogo lakini bado sijakuwa sawa. Hiyo maombi yako kidogo kusema upone, labda kwako pia Mungu alipitia nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni wengi sana hapo wameniombea, Evangelist, ma'am, najua hamwezi kosa kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwangu hapa tu niseme nilikuwa na shida. Kuna siku tulikuwa hapa tukiimba, nikasimama nikatoa ushuhuda lakini hamkusikia. Kuna wenye walishikanisha. Tulikuwa wote, hata Evangelist akasema, kwani yani nilisema Mungu amenibariki lakini mtaona tu. Si ati sikusema, ni venye wenye walishikanisha, ndio ilikuwa ushuhuda wangu. Nilibarikiwa na ujauzito. So
Ni wewe Bwana, ni wewe unaweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni
Wewe Bwana, wa kuabudu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua tu sauti yako, sema jambo kuhusu neno la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako Bwana. Asante kwa sababu Bwana linapokuja, wacha likaingie ndani mwangu, likarekebishe maisha. The servant of God to give us the word of God. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Pigia makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana.
Asante. Wakati huu Baba umekuwa nasi na ni wakati mwingine ambao Baba umenipa kibali ya kwenda kupanda neno lako. Linapoanguka Mfalme, wacha likaanguke kwa udongo ambao uko na rutuba. Kuna roho ya usingizi Baba, roho wa kunung'unika ninamkataa katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe ndio ulipanga hili neno likaje wakati kama huu, na umeandaa mioyo ya watu wako Baba. Mtu hata mmoja asitoke mahali hapa bila kupokea neno lako. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Katika jina lako naomba na hata kuamini. Tuongee kwa muda mfupi sana. Naenda kutumia kuhubiri chini ya dakika 5, na naamini ya kwamba utaokota neno lako moja ambalo utaenda nalo nyumbani. Ninaweza hubiri hapa masaa 2 lakini utoke bure, hata ulale, si ndio? Na nihubiri kwa dakika 5 na upate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue vitabu vyetu kutoka katika kitabu cha Malaki 4:1 hadi 3. Malaki 4:1 hadi 3. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba siku ya mwisho inafika, ama asema wakati wa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa siku ya mwisho. Nataka ujiulize wewe kwako wewe, wakati wa siku ya mwisho kwako itakuwa namna gani? Praise the living God. Kwako wewe siku ya mwisho itakuwa namna gani? Itakuwa siku ya furaha ama utakuwa baadhi ya wale ambao watashaka meno? Praise the living God. Mimi naomba Mungu nisikuwe kwa baadhi ya wale ambao watashaka meno. Tutasoma katika kitabu cha Kiswahili. Inasema hivi, ni Malaki 4:1 hadi 3. Inasema hivi: kwa maana angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. 2 nasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawasukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. 3 inasema, nanyi mtawakanyaka waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitabu kimeandikwa na nabii Malaki. Kwa wenye hamjui, Malaki alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na Malaki ndiye nabii wa mwisho kuandika hiki kitabu katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Nimekajiuliza kwa nini Malaki alikuwa wa mwisho kuandika hiki kitabu, na kwa nini alikuwa wa mwisho na akatoa unabii kwamba kuna siku inakuja ambayo itawaka kama tanuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu aliona Malaki akuwa wa mwisho kuandika hiki kitabu na atuhadharishe? Baada ya kutuambia maneno mazuri, lakini unabii wake ukaonyesha kwamba kuna siku inakuja na hii siku itakuwa siku mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafunga chapter ya Old Testament ama Agano la Kale kutuambia ya kwamba hata kama ninaandika kitabu mimi nikiwa wa mwisho, nataka niwaambie kwamba kuna siku inakuja ambayo itawaka moto. Unaweza kuwa unaishi maisha mazuri, lakini kuna wakati siku inafika ambapo utapitia kwa maisha magumu. Praise the living God.
Amen.
Na utapitia kwa maisha magumu kama hujajiandaa katika moyo wako. Je, swali ni hivi,
Wewe kama Mkristo ni vipi unajiandaa ili siku hii inayowaka inapokuja uishi maisha mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi unaweza kuwa unaishi maisha ya raha, unaishi maisha mazuri, uko na magari, uko na pesa, uko na manyumba makubwa, lakini hii siku ya mwisho yenye nabii anaongelea, hii siku itakuwa siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambia kwamba ile siku inawaka, wale ambao wanafanya dhambi watalia na kushaka meno. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanakaa katika ulimwengu wa giza watalia na kushaka meno, kwa sababu moto utawaka juu yao. Praise the living God. Moto utawaka juu yao, utateketezwa kama makapi, na wale ambao ni wakamilifu mbele za Bwana watawakanyaka, watawakanyaka wakitembea. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatenda matendo yaliyo mazuri watakukanyaka wewe. Umeenda kwa kanisa miaka yote, wewe ulizaliwa miaka kadhaa ambayo imepita nyuma, umejibia, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya kazi ya Mungu, umekaa kwa kanisa, lakini haujamaanisha katika Ukristo. Praise the living God. Biblia inatuambia kwamba siku ya Yesu kurudi haijulikani. Imekaribia lakini haijulikani. Kumaanisha Yesu atakuja kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi watalia, watasema, Bwana, mimi nilikuwa mtumishi wako, mimi nilikuwa nakuimbia kanisani, mimi nilikuwa ninasaidia watu, mimi nilipatiza watu wengi sana. Lakini wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, jinsi pastor alivyosema, umeosha kikombe nje lakini haujaosha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ile siku ikifika, wewe utateketezwa. Ambia mwenzako utateketezwa kama unatenda matendo ambayo sio mazuri. Na utakapoteketezwa, kuna wale ambao wametenda haki. Praise the living God. Kuna wale ambao wametenda haki. Wanapokuja kanisani wanafanya haki ya Mungu. Wanapokaa mahali popote wanafanya mapenzi ya Mungu. Hao ndio watakuwa wamepata ushujaa, watakanyaka juu yako, maana utakuwa umegeuka jivu. Piga Yesu makofi mazuri. Biblia inatuambia kwamba wale ambao the righteous one ndio watakao kukanyaka wewe, watakukanyaka kwa sababu umekuwa useless. Iko haja gani tuishi maisha tunayoishi haya? Iko haja gani tukule chakula nzuri? Iko haja gani tuingie kwa kanisa nzuri? Lakini siku inapofika tunateketezwa na moto wakao. Bwana Yesu asifiwe. Iko haja gani wewe unaamka asubuhi na baridi unakimbia unakuja kanisani? Iko haja gani unaenda mlimani unafunga? Lakini siku inapofika yule ambaye ulikuwa unaona hajui kitu ndiye atakuwa anakukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Na usishangae sana yule mwenye ako nje akuja kukanyaga yule mwenye ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu kule nje anafanya mambo ambayo ni mazuri kuliko wewe ambaye uko ndani. Wewe umejificha chini ama umejiwekelea ngozi ya kondoo. Praise the living God. Yaani leo unasema haleluya, kesho ni mambo mengine. Leo umesimama upande huu, kesho upande mwingine. Siku inakuja. Ambia mwenzako siku inakuja.
Siku inakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku inakuja. Nabii Malaki amesema ya kwamba siku inakuja. Wale ambao hawafanyi haki, moto utawaka na mtateketea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaja gani mimi nipige gari kila wakati kutoka Eldoret nikikuja Nairobi hii kwa ajili ya neno la Bwana, lakini siku inapofika mimi nakuwa wa kwanza kuchomeka. Ikaja kweli. Ikaja gani wewe unatoa pesa kanisani unalipa renti kama hii, lakini siku Yesu atakaporudi, Bwana Yesu asifiwe, unakuwa mmoja wale ambao wanachomeka. Ikaja gani wewe una sacrifice, unakuja unapangusa kanisa. Wenye wamesema msiokutwa akitengeneza uwezo wanatavumbi. Ikaja kanya afanya, alafu hiyo siku ikifika ateketezwe. Ikaja kweli. Kuna haja kweli. Ni vizuri sisi tukeukie Mwenyezi Mungu, tufanye matendo yaliyo ya haki, ili siku inapokuja sisi kama kanisa tukanyage wale ambao hawamtambui Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku inapofika wewe ambao unaingia kwa Church of Christ, uwe mmoja wale ambao unakanyaka wale wa Antichrist. Kuna huko nje wale ambao ni Antichrist, ambao hawamtambui Mwenyezi Mungu, hawamtambui Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Inatakikana siku itakapofika, wewe ambao uko mahala hapa, ukuwe mmoja wale ambao utakanyaka wale ambao wanamtusi Yesu, wale ambao hawamtambui Yesu Kristo, kwa sababu wewe umepewa Biblia, umepewa muda ndio huu kwamba fuata mambo yaliyo mazuri, na wewe nao siku ikifika ukanyake wale ambao hawamtambui Yesu. Lakini tunapokuwa na wakati tunajikuta ya kwamba tunafanya mambo ambayo sio mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale tu ambao wanamheshimu Mungu, only those who respect God, Mungu mwenyewe amewaahidi ya kwamba mtafanya nini? Mtainuka na uponyaji utakuwa juu yenu na mtapaa angani kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Mtarukaruka kama ndama. Unapofanya tu mambo mazuri peke yake, wakati wengine wanaungua, wewe unarukaruka juu kama ndama, kwa sababu wewe umeponea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ukiona huku nje watu wanarukaruka kama ndama, kwa sababu wanafuatia mambo ya siasa. Wanapoona mambo ya siasa yanakuwa vizuri upande wao, wanarukaruka kama ndama. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile wakati wa Mungu utakapofika, utakapoona Yesu anakuja na kuita ndugu yangu kuja, wewe wakati utakana urukeruke juu kama ndama, kwa sababu kuna ukombozi upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe watu ambao tutakuwa tunalia hiyo siku. Wakati isifike ndio tuanze kwenda kwa Yesu, tuanze kumexplainia. Wakati huo Yesu hatakuwa na nafasi ya explanation, hatasikia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unahubiri watu wakianguka, hata kama haujui kuhubiri, hata kama unajua kanisa ama haujui kanisa, kuna kitu kimoja tu ambacho Yesu atafuatilia ndani ya moyo wako. Umebeba watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako ni kiwango kipi ama ni kiwango kiasi gani ambayo umebeba neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanaongea wengine, tusihusike, ili siku inapokuja tusiteketee kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanapigana, tusikuwe wale ambao tunaweka nyasi katikati. Ukiruka unapiga mwingine ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe kama wale, tukuwe wale ambao wanaleta amani. Wakati mambo imeharibika, tulete watu pamoja ili tukuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ndiye amesema kwamba wale ambao wako na kiburi, wale ambao wako na uongo, wale ambao wanatenda mambo ambayo sio mazuri, yaliyo maovu, watakuwa makapi. Na siku ile inakuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba hataiwachia shina wala tawi, lakini kwenu nyinyi mnaolija jina langu, jua la haki litawasukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza na kurukaruka kama ndama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu. Ama nitakuwa mmoja wale ambao nitakanyaga wale ambao wanamkufuru Yesu. Praise the living God. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tufanye tu mazuri na tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye tu mazuri ili hiyo siku inapokuja Mungu atakutetea. Praise the living God. Mungu atakuponya. Haleluya. Waliokuwekea mambo, false accusations, Mungu atasimama akikutetea, sema hapana, huyu ni mtu wangu, alikuwa anafanya mazuri, lakini kwa macho yenu mlikuwa mnamuona anafanya mabaya. Kuna mambo ambayo umewekelewa kwa maisha, unasema sio mimi nilifanya, lakini wanakatalia, wanasema ni wewe ulifanya. Sio mimi niliiba, lakini wanasema ni wewe uliiba. Lakini kuna siku ya mwisho ambayo Mungu atafanya judgment yake. Praise the living God. Mtu akiwa mwizi, atuache akuwe mwizi tu, hata kama hujaona usimkatie. Kama anafanya mambo yake, mwachie Mungu. Mungu tu ndiye ako na kuna siku ya mwisho ambayo itafika. Wewe utakuwa makapi ama utakuwa kwa wale ambao wanatetewa na Mungu? Siku zimekaribia. Siku huwa zinakaribia. Unaona siku zako zinafika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akija saa hizi atakuona aje?
Ujiangalie maisha yako. Kusema tu kweli, Mungu usituke tu Mungu ndio huyu hapa. Utasema nini? Utaambia Mungu nini? Wacha tufanye tu yaliyo mazuri. Na mimi huwa na nimekaa mpaka nimesema ya kwamba tuombe Mungu sana atuonyeshe mazuri ya watu. Ile mabaya Mungu akufunike macho na hata usione.
Weka ile lens waone vizuri watu wote, si ndio?
Kwa sababu unapoona mabaya mengi, unaanza kukua confused, unaangalia hapa chini.
Leta lens hiyo.
Wacha tuombe Mungu atufunike hii macho. Yaani uone ndugu yako, umuone tu kwa mazuri. Mabaya muombe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasonga mbele. Lakini tukishinda tu huyu asemaye uongo naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesikia hayo yote? Hii ni vile vitu ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Mungu anachukia vitu kama hizi. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Si kama unapatikana mahali hapa na kitu moja kuanzia 16 mpaka 19 inakuguza. Huenda ilikuguza kwa kikundi, huenda ilikuguza kwa kutojua. Ni wakati mwingine tunaambia Mungu atuoshe na damu yake, Mungu atusafishe, Mungu atukamilishe, ili hata hiyo siku inapofika, sisi tuko safarini, ile siku inapofika wewe ni mkamilifu mbele za Mungu. Tujifunze kuita Mungu atusaidie. Wakati mwingine unapatikana katika shida, unapatikana katika dhambi, na sio kupenda kwako, ni mwili imekupeleka. Roho inataka mambo ya Mungu, lakini mwili inataka ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie tu Mungu atusaidie, Mungu atuongoze katika hii safari. Hii safari ni ya milima na mabonde. Wakikuweka mahali kama hapa kuongoza hiki kikundi, hakika ndugu yangu, kama bado unaangalia chini hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tuite Mungu atutie nguvu, tuite Mungu atusamee dhambi zetu. Mahali ambapo unakwazika, mahali ambapo unanungunika, ambia Mungu siku ya leo, Baba, sitanungunika tena. Mungu nijaze na roho yako. Mungu nitawale maisha yangu, nimeyakabidhi mikononi mwako. Mungu nihurumie, hurumia maisha yangu, unitetee hata nami siku ya mwisho nisikuwe makapi. Ningelikuwa wewe, ningekuwa nimeenda mbele za Mungu. Niambie Mungu anitengeneze, Mungu anifinyange tena, Mungu afinyange maisha yangu, Mungu anitengeneze, ili hata ninaposimama katika familia yangu watoto wanitambue kuwa mimi ni baba, watoto wanitambue kuwa mimi ni mama, mama aliye mzuri, baba aliye mzuri. Unajukumika kwa majukumu ya nyumba. Usiwe baba ambaye unaonekana tu usiku, mchana huonekani, watoto wako hawakutambui, hawakujui. Ambia tu Mungu na Mungu atakuhurumia. Mungu anasikia kilio chako. Mungu anasikia kilio chako. Unapoinua sauti yako ukimwita Mungu, Mungu atakutendea, Mungu atakuokoa. Ukuwe mmoja wao ambao Mungu atatetea, Mungu ataponya. Kuna magonjwa yamekukatalia kwa miaka nenda miaka rudi, ni wewe na shida zako, wewe na dhambi yako umekatalia, lakini ukijiachilia tu mbele za Mungu, Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako. Mungu anaponya, Mungu anakurehemu in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Jesus. Umekaa miaka minenda miaka rudi, wewe hujakubali Kristu ndani ya maisha yako. Unangoja tu ukiangalia wale walioenda kanisani na wale wenye hawajaenda. Ambia Mungu siku ya leo, hata na mimi kupitia kwa hii sauti, wacha nikubali Kristu kwa maisha yangu, na Mungu atakukubali. Maisha yako yatabadilika, utaishi maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyokumpendeza Mungu. Mungu atakaa ndani mwako, hata kama shetani anasema leo ninakumaliza, Mungu atakushika mkono katika hizo shida. Mungu atakushika mkono katika hiyo magonjwa, na utashinda vita vile yeye mwenyewe alishinda vita msalabani. Thank you Jesus. Thank you Lord. Unastahili Yesu, unastahili Masia. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa huruma. Yesu nihurumie. Ambia tu Mungu nihurumie. Bartimayo akalia kwamba Mungu amhurumie, mwana wa Daudi nihurumie, nihurumie. Alikuwa anataka kuona Macho wewe lilia Mungu. Kuna mambo mengi yanatendeka kwa maisha yako, mambo mengi yanakurudisha nyuma, hauwezi songa mbele, ni kwa sababu ya dhambi. Umekatalia dhambi, umekaa kwa dhambi. Ambia Mungu, nitoe katika dhambi, nitoe katika shida, na Mungu atakurehemu. In the name of Jesus Christ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu, ambia Mungu, nakuhitaji kwa maisha yangu. Maisha yako haiwezi, maisha yako haifanani na wengine. Ambia Mungu akurehemu, Mungu akuinue kiwango kingine. Wache kubaki mahali pale pale tu. Katana na kila spirit ya stagnation. Wewe usongi mbele, kataa hiyo spirit katika jina la Yesu Kristo. Unapata pesa na hata haikusaidii. Ambia Mungu, nifungue siku ya leo, fungulisha maisha yangu, fungulisha ndoa yangu, fungulisha masomo yangu, fungulisha kazi yangu, kazi ambayo Mungu alitaka ufanye, sio hiyo ambayo unafanya saa hizi. Ita Mungu, ita Mungu na atakusikia, ita Mungu na atakutetea katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa wema wako Bwana, fadhili zako ni za ajabu. Nenda nami mfalme wa ajabu, shike mkono Baba, ukaniongoze, ukahifadhi nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. Wonderful. You are worthy, Lord. Wonderful.
Funga ibada ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo na jioni ya leo tunakushukuru. Tulipoanza Bwana, tulitazama Mfalme, tumefika tamati ya ibada ya siku ya leo. Ninabarikisha hawa wapendwa mikononi mwako. Wanapotoka mahali hapa Bwana, unawabariki wiki nzima Mfalme, naomba ulinzi wao Baba, nikitangaza ya kwamba hakuna silaha iliyoundwa kinyume cha maisha yao itakayofaulu. Unabariki kazi ya mikono yao. Unapoenda katika biashara Baba, unaenda pamoja nao. Watakaoenda kazini Baba, unaenda pamoja nao. Katika shughuli zote wiki hii Bwana, nafunika kila mmoja na damu ya Yesu. Ninapokuja kinyume cha nguvu zote za Ibilisi, sambaratisha kila mitego ya shetani mfalme ambayo inainuka kinyume cha wapendwa hawa Bwana. Baba, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunapotoka mahali hapa Bwana, enda pamoja nasi. Na tutakapokutana tena siku ya Alhamisi, sifa utukufu zitakurudia Bwana. Kanisa lako mikononi mwako, watumishi wako mikononi mwako, wazee wa mama, vijana na watoto mikononi mwako.